Miongoni mwa picha ambayo imenishangaza zaidi ni pamoja na hiyo picha ambayo unaiona hapo mbele yako. Yaani ni picha inayochekesha. Hebu itazame vizuri, alafu nikuelezee kitu kuhusu hiyo picha. Hiyo picha bwana ni ya viongozi wa dini ambao walikutanaga kwenye mkutano mmoja, sijui wa amani, sijui wa nini, ila ni viongozi wa dini walikutanaga wakapiga picha kama hiyo. Inasadikika duniani kuna dini zaidi ya 3,000 tofauti tofauti. Sasa hao ni baadhi ambao walikutana kwenye mkutano wakapiga picha. Hapo kuna Wabudha, kuna Waislamu, kuna Waroma, kuna nini, hadi madhehebu yalikuja. Sasa hii picha ni picha ya unafiki. Miongoni mwa picha ya unafiki zaidi duniani ni kwa sababu gani? Ukiwatazama vizuri, kila kiongozi wa dini amepiga picha akiwa anacheka, lakini hiko kicheko alichokionesha ni dhahiri ya moyo wake dhidi ya mwenzie, kwa sababu unayemwona hapo anaamini yeye siku ya mwisho ndo ataenda mbinguni, Mungu atawachoma moto wengine. Umeona jinsi inavyochekea picha? Kila mtu kapiga picha akiwa anacheka, kila mtu kaivaa dini yake, kila mtu anaamini, ingawa tumekutana hapa wote kumjadili Mungu, ila siku ya mwisho mimi naenda mbinguni, nyie mnachomwa moto. Huyu akisema hivi, huyu naye anawaza hivi, huyu anawaza hivi. Kwa hiyo hapo wote hao, kila mtu mategemeo yake ni yeye aingie mbinguni, wenzie wachomwe moto. Ndio maana aya, nasubiri siku ya kuchomwa moto hiyo ambayo mabilioni ya watu watafufuliwa, kwa sababu hapa yenyewe niliposimama, tukirudi miaka ya nyuma, kuna watu wamezikwa hapa, watu waliishi hapa. Sasa hiyo siku ambayo tutakusanywa wote mabilioni, hadi wale ambao waliishi bila nguo bila nini, tukisimama ndio tutajua sasa. Sijui ndio siku tutamuona Mungu, hatujui. Sijui dhambi zetu itakuwa TV kubwa kutokana na hadithi tunazopewa, sijui kila mtu anaka TV kake, sijui ndio hapo tutaanza kuona dhambi za kila mtu. Aya,
Ndima jona vyagelizi uvidaga ndio nao.